Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo, tarehe ya 19 mwezi wa 7 2024. Ni juma la 17 la muhula huu wa shule kwenye chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya mwisho ya muhula, lakini pia utimilifu wa juma la 17. Tunamaliza muhula. Vijana wengine watakwenda likizo, wengine wanamaliza. Lakini cha muhimu sisi kwetu kama kanisa, baada ya siku ya leo, bila shaka usiku wa leo au kesho, kuna ambao wenzetu watakuwa wanatoka kwenda kwenye umisheni sehemu tofauti tofauti, vijana wetu wa USCF. Tuombe kwa ajili ya hao ambao watasafiri siku ya leo au siku ya kesho kuelekea kwenye umisheni. Nafahamu wako wa Mangula na Lindi au Mtwara na Lindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuendelee kuliweka mikononi mwa Mungu, Mungu awalinde wanapokuwa wanasafiri kuelekea huko, lakini pia mahitaji yale ya uwezesho wa kiuchumi tuendelee kuomba, lakini pia sio kuomba tu. Mchungaji ile siku ya Jumapili akisema ukiomba tunapokea, lakini ukitoa tunapokea, ukiomba zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa tunapokea, ukiomba vinakuja. Sasa mbali na kuomba ili vije, na mimi ni mmoja wapo nayeomba ili nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kuliombea hili, Mungu aendelee kufungua milango. Kama nilivyosema, ninajua wakati mwingine tunakuwa na kutamani kufanya kazi ya Mungu, lakini majira yanakuwa sio mazuri sana. Kwa mbali na kuomba, tuendelee kutafuta kwa ajili ya kupeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza takriban kama wiki mbili zilizopita. Na natamani sana tunapoendelea na masomo haya na matafakari haya, Mungu atupe mtazamo wa tofauti kidogo. Mungu atupe kuona mambo kwa namna ya tofauti, lakini pia la muhimu sana tuyafanyie kazi. Ninasema mara nyingi, sina hakika sana kama Wakristo huwa tunachukua yale yote tunayofundishwa na kuyaweka kwenye kazi. Mikutano ambayo huwa naifanya Mwalimu Mwakasege, huwa najihoji sana kwamba hivi hawa watu huwa wanamuelewa, wanafuatilia na wanakwenda huko wakiwa na lengo la kubadilika. Mafundisho ambayo huwa tunapokea kama Watanzania kwenye kanisa, kama tungekuwa serious kuyafanyia kazi, tungekuwa kama vile alivyosema Mahatma Gandhi, nilimnukuu siku moja. Kama Wakristo wangeishi kulingana na kitabu chao, wangeibadilisha hii dunia. Huyo ni Mahatma Gandhi. Hakuwa Mkristo, alisoma tu Biblia na ameapply principles nyingi sana kutoka kwenye Biblia. Na akawa anashangaa kwa nini tuko tulivyo kama tuna kitabu ambacho kina principles za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi pia huwa ninashangaa kidogo kwamba neema ambayo tumeipata siku hizi na teknolojia, huko kwenye basi, huko wapi, unasikia mtu wakati mwingine unatembea tu kwenye barabara huko, wakati mwingine napokuja hapa unasikia mtu ana kisimu chake tena kitochi, anafuatilia hapo praise power, maombi, mafundisho, yani all the time.
Una nafasi ya kujifunza, una nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Kama una simu hizi za kisasa, ndio kabisa utaenda sijui kwenye interneti, kwenye YouTube. Hata kama huendi, watu watakutupia kwenye WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tutakuwa na utetezi. Anasema ambaye amepewa vingi kwake vitatakwa vingi pia. Kwa the more we get, tuwe na hakika Mungu atatudai kwa kiwango hicho hicho cha tulivyopata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni maombi yangu kwamba tunapoendelea kutafakari habari hizi, Mungu pia atupe neema tuone umuhimu pia wa kuyafanyia kazi yale ambayo tunajifunza. Juzi na jana tuliona uchumi wa familia, uchumi wa Mungu, lakini tukatazama specifically uchumi wa familia, uchumi wa Mungu kwenye kaya au familia. Kwa hiyo tukaona Mungu hubariki familia, God blesses his household. Lakini kitu cha pili tukaona Mungu hutoa kwa familia, God provides for his household. Tukaona Ibrahimu alipopewa au Mungu alivyompa akasema, huyu Mungu kumbe ni Jehovah Jireh, the Lord will provide. Ile Mwanzo 22:14 na mistari mingine. Lakini tukaona Mungu pia hulisha familia. Tukaona ile Kutoka 16:4 mpaka 5. Leo tunaendelea ili walau tumalize kwenye hiki kipengele cha uchumi wa familia kwenye eneo hili. Lakini Mungu pia huongoza familia. God guides or leads his household. Mungu pia huongoza. Hivi vyote ni vitu vya kiuchumi. Tunaweza tukaona kama uongozi ni kitu kingine tofauti. Lakini tumeona kwenye zile aina au mifumo ya uchumi duniani tofauti kati ya Yakobo na Esau ilikuwa ni administration au maono na mitazamo ambayo ni sio ya moja kwa moja kulingana na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nchi zetu pia ukiangalia taasisi zetu tofauti yake huwa ni mitazamo ya mambo ya kiuongozi na kadhalika na vitu kama hivyo ambavyo vinakuja kuleta pia tija kwenye uchumi. Kwa hiyo Mungu huongoza pia familia. Kutoka 13:21-22, nisaidie kusoma Kutoka 13:21-22, lakini na Zaburi 48:14. Kutoka 13:21 mpaka 22, Zaburi 48.
Kutoka 13:21 na 22, maandiko nasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili waongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
Zaburi 48:14.
Zaburi 48:14, maandiko yanasema, kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu milele na milele. Yeye ndiye atakayetuongoza.
Yeye ndiye atakayetuongoza. Bwana naye akawatangulia. Unatembea, unasafiri, lakini Mungu ametangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio tu kwamba utatembea, utafanya kazi zako peke yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kuna kile kisa kimoja ambacho mtu mmoja alikuwa mcha Mungu na akimtegemea Mungu sana, na akamwomba Mungu, Mungu, ninaomba kwenye kila jambo langu uwe na mimi, nikuone. Mungu akamwambia, hakika nitakwenda na wewe. Sasa ikawa mambo yakiwa vizuri, akitembea akitazama nyuma, anaona miguu minne.
Akajua miguu miwili ni ya kwake. Hii miwili na nani? Kamuuliza Mungu, Mungu akamwambia hiyo miguu ni mimi na nimekuahidi tutakwenda pamoja. Kwa hiyo akawa akitembea akitazama nyuma anafurahi, Mungu tuko pamoja. Sasa mambo yakibadilika yakawa magumu, akawa anaona miguu miwili. Sasa huyu Mungu vipi? Mambo yakiwa smooth anatembea na mimi, mambo yakiwa magumu ananiacha. Akamwambia Mungu, uliahidi nitatembea na mimi, kwa nini ninapokuwa peke yangu wewe unaniacha? Akamwambia mwanangu, sijakuacha, mimi natembea na wewe kama nilivyokuahidi. Miguu naona mimi, akasema hiyo miwili unayoiona ni ya kwangu, ninakuwa nimekubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na sisi, hatuachi. Mathayo 28:20.
Mathayo 28:20 anasema kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mungu hatakuacha, yuko pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Lakini jingine, Mungu hulinda kaya au familia. God protects his household. Zaburi 46:1-2, alafu Zaburi 18:2. Zaburi 46:1-2, Zaburi 18:2. Hii eneo lina mistari mingi kidogo, kwa hiyo tutafupisha.
Zaburi ya 46:1-2 maandiko anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio.
1-3, samahani, 46:1 mpaka 3.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Zaburi ya 18
Yeah.
mstari wa
Pili.
maandiko yanasema Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina maandiko mengi ambayo tukisema tuyasome hapa tutamaliza hii. Lakini kuna dhana kadhaa za ulinzi, za protection. Moja ya dhana ni kwamba uko ana kwa ana na adui, lakini unakuwa na kitu kinachokukinga, ngao, shield. Kwa hiyo adui kwa wakati ule tunaongelea zana ya vita ni panga, mshale na mkuki. Wakati huo silaha za moto, risasi hazikuwapo. Kwa hiyo adui anaweza akakutupia mshale au mkuki, lakini as long as kuna kitu kinachokuzuia hapa katikati, huo mshale hautakupata. Kwa hiyo kuna dhana ya ulinzi wa Mungu kwa maana ya mshale. Kwenye Kiebrania ni magen. Lakini kuna dhana ya ulinzi wa Mungu wa kuwa kwenye sehemu ya maficho dhidi ya adui. Hii ni ngome, sawa, refuge kwenye Kiingereza. Kwa Kiebrania ni mashase. Hii na tunaipata kwenye shield, tunaipata kwenye Zaburi ya 3 mstari wa 3, Zaburi ya 7 mstari wa 11, ile tuliyoisoma Zaburi ya 18 mstari wa 2, lakini tunaipata pia Zaburi ya 18 mstari wa 30, Zaburi ya 18 mstari wa 35, Zaburi ya 28 mstari wa 7, Zaburi ya 33 mstari wa 20, Zaburi ya 89 mstari wa 18, Zaburi ya 115 mstari wa 9 mpaka wa 11. God as a shield. Bado analinda, lakini anakulindaje? As a shield. Lakini kuna God as a refuge, mashase. Lakini kama pia shelter. Anasema no, nani refuge ni kimbilio. Anasema kimbilio na ngome. Kwa hiyo kuna refuge and shelter.
Sawa, refuge and shelter. Zaburi ya 14 mstari wa 6, Zaburi ya 41 mstari wa kwanza tumesoma pale, 46 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu tumesoma. Sasa ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anaongelea kati ya hivyo. Lakini Zaburi ya 61 mstari wa 3, Zaburi ya 62 mstari wa 7 na mpaka 8, Zaburi ya 71 mstari wa 7, Zaburi ya 73 mstari wa 28, Zaburi ya 91 mstari wa 2, naomba hii tusome. Alafu tutasoma pia mstari wa 9, Zaburi ya 91. Naomba soma yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Zaburi ya 91, Zaburi ninaipenda sana.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumainia. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaharibiwa, hautakuharibu wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Asante. Sasa kama nilivyosema, yani dhana za ulinzi, God's protection, aspect ya dhana ya ulinzi ni pana sana kwenye Biblia. Yawezekana tusiwe na maneno misamiati mizuri kwenye Kiswahili, lakini kwenye Kiingereza tuna shield, refuge, shelter, stronghold, fortress, high tower, stronghold. Hayo yote ngome, sijui yani vingine. Sasa kama kwa mfano kati ya ngome na shelter. Shelter nadhani ndio iko kwenye hii Zaburi ya 91, sawa? Nasema nitakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi, si ndio? Hiyo ni shelter. Nitakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Lakini sehemu nyingine anaongelea mahala palipozungushiwa boma, kwa hiyo adui hawezi akapenya. Kwenye Ayubu tunakuta neno ukigo. Nadhani ni sehemu pekee ambapo Biblia imetumia hilo neno. Inasema ni fence. Anasema wewe, wakati shetani anaongea na Mungu akamwambia wewe hukumzungushia huyu ukigo. Kwa hiyo kumbe Mungu anatulinda kwa namna hiyo. Nimesema kuna maandiko mengi sana ambayo yanaongelea habari ya ulinzi wa Mungu, lakini nikukumbushe machache au mifano michache sasa ya kibiblia. Mungu kama mlinzi. Musa wakati anazaliwa tayari kulikuwa na amri ya wakunga wa Kimisri waue watoto wote wa kiume, lakini Mungu akamlinda Musa kwa kukamata fahamu na mioyo ya wakunga, wakawa hawawaui watoto, mpaka wakaulizwa na Farao, inakuwaje hiki kitu? Sema hawa wanawake ni hodari sana, ile tu akisema uchungu, ukienda unakuta keshajifungua. Kwa hiyo tunaona tunakosa fursa ya kuwaua watoto wao. Lakini wakamwachia mama yake Musa mtoto wake, akakaa naye. Sasa kanakuwa, kuna wakati huwezi ukakaficha tena, akaamua akakafiche kwenye mto. Na ndio maana ya neno Musa, ukisoma vizuri Biblia, ile neno Musa, from the water. Kwa hiyo akaenda akamficha kwenye kisafina kule. Mambo ya ajabu ya Mungu, yani akaamua kabisa sasa amhamishie kwenye jumba la ufalme, kwenye jengo la Farao. Biblia inasema binti Farao alimchukua yule kama mwanawe wa kumzaa. Inaonekana yule dada alikuwa na changamoto ya uzazi. Kwa sisi na mtoto akamwadopt, akamlea kama mtoto wake. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 15 kama sikosei, kwa muda wako. Lakini dhana nyingine ya ulinzi, Yesu amezaliwa.
Kiwango kama miaka 2 tangu wazaliwe. Kuna watu wakati anazaliwa, ule usiku wa kuzaliwa ule, ambapo wachungaji waliona nyota wakaenda kule kushangilia mtoto ule usiku. Huwa tunauimba, si ndio? Usiku na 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 na, nyimbo za Krismasi zile. Sasa wakati wa ule usiku, ile ishara ilionekana sehemu, amini dunia nzima. Ukisoma Biblia vizuri, imeonekana dunia nzima. Lakini wengine huwa tu tukiona kina sema, unashangaa umeishia. Kuna watu wanajua elimu ya nyota. Walipotazama hii nyota, wakapiga, wakaenda library, wakapiga lecture, ni mfalme amezaliwa, mamajusi. Wanasema wa mashariki ya mbali. Sasa kumbuka usafiri wa wakati huo, na hatujui walikuwa wapi. Sijui Baghdad, sijui Irani, sijui Dubai hapo, sijui. Lakini ile kusafiri, kwanza kutafuta taarifa mpaka kusafiri, mpaka wanakuja kufika, imepita muda kama miaka 2. Wakaenda nyumbani. Sasa kwa sababu taarifa zinasema aliyezaliwa ni mfalme, wafalme wanakaa wapi? Si Chamwino? Bwana, wakaenda Chamwino. Kumbe wanatengeneza kesi. Bwana, kuna mfalme kazaliwa hapa. Kuna mfalme kazaliwa. Hebu niambieni sawa sawa. Nani kawaambia? Tumeona nyota yake upande wa mashariki. Mtoto wa kiume. Kulingana na calculation zetu hapa, sijui na ramli, ni mtoto wa kiume. Mnakisia tangu tulipoona ile nyota mpaka leo hii ni miaka 2. Aha, katoto na maana kwenye hii age uwa wote kuanzia miaka 2 mpaka 0, kuondoa udhia. Na ni Isaya au ni nani anatabiri kule, Raheli anawalilia watoto wake. Sasa wakati Farao anawaza kumwangamiza Yesu, Mungu anamtokea Yusufu kwenye ndoto. Farao anawinda roho ya mtoto wako, chukue, kimbilia Misri, kaa huko mpaka anayemwinda atakapokufa. Kwa Mungu anatulinda. Na ushuhuda kwenye hili, mtoto wetu yule binti watatu, wakati anatambaa, siku moja mke wangu amekwenda mjini huko anatafuta mahitaji, lakini akiwa kule akapata urge, prompt, omba, omba, omba. Anaitwa Elisheba Faraja, nyumbani tumezoea kumuita Elisheba Faraja. Omba kwa ajili ya, omba kwa ajili ya. Kwa hiyo yuko ndani ya basi akaanza kuomba, naomba, nakemea, naomba, nakemea, naomba, nakemea. Baadaye akapata amani. Sasa anarudi nyumbani, yaani yuko tu pale hajaingia. Tulikuwa tunaishi na shemeji yetu mdogo wake, anamwambia dada, yani leo hapo ungekuta maturubai, msiba nini. Mlango wa jikoni ule mlango ni mnene, yani mbao yake nene kweli kweli, lakini una kioo pia kinene sana. Imagine, kumbe ile henga ilikuwa moja. Kwa hiyo ukatoka ukaanguka. Anatembea, yani ile anaishia ule mguu, kisigino kiko hapa, mlango ukaangukia hapa. Uzito wa ule mlango ungemwangukia, ungemfanya tu awe chapati. Of course alipiga makelele, unajua kishindo ya. Basi tukamshukuru Mungu. Lakini kuna sauti ilimwambia omba, omba, omba. Of course Mungu ndio anayelinda.
Lakini kuna kazi ya wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. God protects his household. Lakini Mungu pia husaidia, help. Mungu pia husaidia familia. Samueli wa kwanza 7:12. Samueli wa kwanza 7:12.
Samueli wa kwanza 7:12, maandiko anasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Ebenezeri. Mungu anasaidia kaya, familia. Zaburi 46:4 mpaka 5.
Maandiko anasema, kuna mto vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Ezekieli 48:35.
Kuuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili, Bwana yupo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo jina la huyo mji Bwana yuko hapa. Anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huponya kaya au huponya familia. God heals his household. Kutoka 15:26. Kwa nini hii ni dhana ya kiuchumi? Bwana Yesu asifiwe. Waulize watu wasio na bima ya afya. Bwana asifiwe. Waulize watu wasio na bima ya afya. Uhitaji kuwauliza. We unajua babu mjomba akiugua kijijini, jamani, mchango, nauli aje, kaja Muhimbili, kuna vipimo, kuna MRI, ni nini hiyo? Si uchumi? Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza akakanseli bei za MRI na X-ray kwa wewe kutokuugua. Hutahitaji dawa, hutahitaji X-ray, hutahitaji aspirini. That is economy. Sijui kama naeleweka eh? Yaani kuna vitu huwa hatuoni kama Mungu yuko pamoja na sisi na anashughulika na uchumi wetu. Jana ndugu yangu hapa alikuwa ananiambia kwamba kuna mtu alikuja anaomba huko, akashangaa mtu kubu kaingia ndani mlangoni. Yule ndugu akaeleza ushuhuda wa maisha yake. Graduate wetu hapa, mwanafunzi wetu kasoma, kafanikiwa, akawa contractor na magari ya kusafirisha mizigo, ana tenda za kujenga, mambo yakavurugika. Lakini huko kote alikuwa anatumia nguvu za giza, anaenda kwa waganga. Sasa shetani kamgeuka, au pengine shetani hajamgeuka, ila Mungu kaamua kumvuta. Mambo yamekwenda vibaya. Mganga wa mwisho akamwambia, ndugu yangu, hapa ni Mungu tu. Imagine unaenda kwa mganga, mganga anakuambia usihangaike na sisi, hapa ni Mungu tu. Sasa inaonekana alikuwa Mkatoliki, si ndio maana anasema alikuja na watafuta wakarismatiki. Bwana asifiwe. Mtumishi kaomba naye hapa, baada ya wiki anamwambia mambo yamekamilika, yametiki bwana. Moja ya ushuhuda anasema gari yake moja ikaanza kufanya kazi, inakuja mizani ikakamatwa, inadaiwa milioni 11. Jamani, sasa mimi ndio naanza, basi nenda we TRA wakusamee kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona ni Mungu yuko kazini. Kwa hiyo kuna aspects za maisha tunaweza tusione kama ni Mungu anashughulika na uchumi wetu, lakini hakika ni Mungu yuko kazini. Na waza kidogo wakati mwingine Binti zangu wawili, mmoja yule amekwenda form 5 sasa, wamesoma St. Francis hapo. Kiwango cha elimu ile au ubora wa ile shule ukiutaka utaenda fedha milioni 9, 10. Mimi nazitoa wapi watoto wawili? Lakini mpaka leo ada yao awali ni milioni 2,800,000. Tena imepanda mwaka jana. Kwa mtu anaweza kaniona, mtumishi anasomesha, hela ninayotumia hailingani na kiwango cha elimu kinachopatikana kwenye. Yaani ingekuwa ni shule nyingine, sijui international school, ungelipa milioni 500. Sasa shida kuipata ile shule, huo sio uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupata kitu cha ubora huu kwa bei hii, sio kanaeleweka. Ni Mungu tu. Natamani watoto wangu wasome vizuri, wapate elimu bora. Na ziko ambazo wala hazina mashindano. Wewe ukiwa na hela yako naingia. Sasa mi hela sina. Yaani ninayo tu kidogo ya mboga. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anajua huyu mtumishi wangu moyo wake unapenda hivi, ngoja nimsaidie kwenye uchumi. Atapata cha klasi A kwa bei ya gengeni. Si unajua? Maana kuna bei ya Mlimani City pale supermarket, alafu gengeni. Unapata nyanya ya Mlimani City kwa bei ya gengeni. Mungu yuko kwenye harakati za kukusaidia kwenye uchumi. Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 3 na mistari mingine iko mingi. Hosea 6:1, Zaburi 147 mstari wa 3. Mungu hutuponya. Au tusome kidogo, hatujasoma mstari wa kuponya. Tafadhali tusome mistari hiyo 15:26.
Akawaambia kwamba
Kutoka 15:26, samahani, Kutoka 15:26.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Mungu nikuponyaye.
Yehova anaitwaje hapo? Ropeka. Jehova Ropeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye Mungu nikuponyaye, Jehova Ropeka. Zaburi ya 103 mstari wa 2 mpaka wa 3.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Zaburi 147 mstari wa 3.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Kuna mistari mingi tu ya kutosha kwenye eneo hilo, lakini kwa sababu ya muda na nimesema natamani nikamilishe hii sehemu leo, tutaruka. Lakini Mungu pia huifundisha, hutufundisha, huifundisha kaya, huifundisha familia. God teaches or instructs his household. Kutoka 4:12, Isaya 54:13. Nimetoka kutoa mfano wa elimu hapa. Tuendelee.
Kutoka 4:12. Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena.
Isaya 54:13,
Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Zaburi 71:17.
E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo.
Lakini pia Mungu, kuna mistari mingi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tukipiga na shuhuda hapa tunahitaji wiki nyingine.
Kwenye eneo hili tu. Kwa hiyo ngoja twende. Lakini Mungu huipa kaya ushindi au huifanya familia kushinda. God gives victory to his household. Mungu hutupa ushindi. Hii ni Jehova Nisi. Jehova Nisi. Wakorintho wa kwanza 15 56 mpaka 57. Wakorintho wa kwanza 15 56 57.
Uchungu na mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu na ashukuriwe atupae kushinda.
Paye kushinda.
Kwa hiyo Mungu hutupa ushindi. Na ndio maana nikasema wakati mwingi tunasahau tunapofanikiwa na kudhani kwamba tunafanikiwa wenyewe. Jana nilisema ile the complex nature ya kazi, kazi na nini? Nilisema vitu kazi, bidii na baraka za Mungu. Kazi, jasho na baraka za Mungu. Tunadhani kwamba tunafanikiwa kwa sababu tumemwaga jasho. Kumbe unaweza ukamwaga jasho bila kufanikiwa. Tulisoma ile Injili, Yesu akiwa challenge watu kwamba nyinyi mnasumbuka sumbuka, Angalieni ndege wa angani, angalieni maua ya kondeni, hayajishughulishi lakini yanapendeza. Ile Jehova Nisi ni Kutoka 17:5. Kutoka 17:5. Ukisoma mistari ya kwanza pale sikumbuki unaanzia wapi, lakini ukisoma mistari ya huko mwanzo kuna jambo lilitokea. Sasa hapa Musa anajenga tu madhabahu, akasema hapo, hebu hiyo mistari ya mwanzo kidogo hapo angalia ni tukio gani hilo anapokuja kusema amepaita Jehova Nisi.
Tusome mstari wa 5 tu.
Mistari ya nyuma pale.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu, napo palikuwa na maji, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakisema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakisema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akasema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu uwachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani hapo tutakuwa tumekosea. Kutoka 15. Hiyo ni Kutoka 15. Ukianzia mstari wa 8 pale ni vita kati ya Waamaleki. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitengeneza mikono yake, wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika. Hata jua lilipokuchwa, Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wote kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta Ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa kwa kuwa atakuwa na vita ya Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Nisi, Bwana atatushindia. Bwana atatutishindia, au Bwana atatupa ushindi. Mungu huongoza shughuli zetu. God governs our activities. Kwa hiyo tunaona pia kwenye hilo eneo na maeneo mengi mengine ambayo Mungu tunaweza tusione sana kama anahusika na maisha yetu. Na fikiria unawekeza alafu unafilisika. Fikiria unaingia kwenye mashindano alafu hushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamna mashindano yasiyogharimu, si ndio? Timu ya mpira wachezaji 20 na kitu, si ndio? Kwa sababu lazima angalau uwe na akiba. Sijui ni Moa huko, sijui ni nani, kawekeza kawekeza kawekeza, alafu unashika mkia, alafu unashuka na daraja. Kuna wale washabiki wa ile timu ya wanavaa nguo nyekundu. Ninamwona yule ambaye alikuwa anafadhili wakati fulani analalamika lalamika kwenye mitandao ya kijamii, maana anawekeza hela alafu haoni matokeo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa unataka Mungu pia aongoze shughuli zako, lakini pia unataka mafanikio kwenye shughuli zako, na ni Mungu peke yake anayeweza kutupa hayo. Tumshukuru Mungu.